Kuwashawishi kwa namna yote ile au kuwanunua kwa namna yote ile viongozi waliochaguliwa na wananchi ambao imetumika fedha nyingi kuwachagua na sasa tunaenda kutumia fedha nyingi kuwachagua tena, kwa kweli ni jambo ambalo si busara hata kidogo, hasa tukizingatia kwamba viongozi hawa walipewa dhamana na wananchi na walitakiwa kutekeleza majukumu yao hadi mwaka wao muda wao uishe. Kama tunavyofahamu, kufanya uchaguzi ni gharama kubwa sana, lakini hapa nilisema tuna mapungufu makubwa, swala la maji, kuna mapungufu kwenye maji, madawati, madarasa, swala la barabara, vituo vya afya, zahanati. Hizo changamoto zote hatujaweza kuzitatua kwenye jamii yetu. Hivyo basi swala hili ningeomba sana mimi binafsi kama mwenyekiti wa baraza hili, kwa kweli kama kuna waliowashawishi au wakapewa fedha, basi kwa kweli mimi kitendo hicho na kilaani sana, kwa sababu fedha hizo zote ambazo zitatumika kuwachagua tena zingetumika kwa ajili ya kuondoa hizo changamoto.
Ya kununua madiwani tunayaacha, maana nchi nzima madiwani wanarudi, wabunge wanarudi CCM. Nadhani hizi ndege zimenunuliwa kwa kasi kubwa. Tunaona maji, miradi mikubwa mikubwa ya maji, barabara, ukusanyaji wa mapato umeongezeka. Nadhani mwenye macho haambiwi tazama. Serikali haiwezi kununua watu wachache hao kiasi hicho, wakati serikali hiyo hiyo inatafuta fedha kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini karibuni, ndio demokrasia. Karibuni sana.